Tunaambiwa Korea Kusini imesema rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un huenda aliamuru maafisa wasiopungua 30 wa serikali kunyongwa baada ya mafuriko makubwa yaliyosababisha vifo vya maelfu ya watu nchini humo. Sasa televisheni ya kusini ya Chosun imeripoti jana Septemba 3 mwaka huu 2024 kwamba mamlaka ya Korea Kaskazini iliamuru kati ya watu 20 hadi 30 adhabu ya kifo mwezi uliopita kwa kushindwa kuzuia athari za mafuriko haya mabaya. Sasa ingawa ni vigumu kujua maelezo ya kina kutokana na usiri uliokithiri wa nchi hiyo, shirika la habari nchini humo KCNA limeripoti kwamba Kim aliamuru mamlaka kuadhibu vikali maafisa hao baada ya mafuriko makubwa katika mkoa wa Chagang karibu na mpaka wa China. Vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini viliripoti kuwa mvua kubwa iliyonyesha mwishoni mwa mwezi Julai iliacha zaidi ya nyumba 4,000 pamoja na majengo mengine mengi ya umma, miundo mbinu pia barabara na reli zimejaa maji, na hii unaambiwa kaskazini sasa magharibi mwa Sinuiju na mji jirani wa Uiju. Sasa hii Dula wewe, haya ndo mambo yako bwana Kim Jong Un, mambo ni mengi sana. Una neno la kutia hapo?
Mimi sina neno la kuongeza kubwa sana kwa sababu hii ni miongoni mwa taarifa ambayo imekuwa pia ikisemekana kwa sababu unajua Kim Jong Un ni kiongozi ambaye amekuwa pia na misimamo mikali sana. Sisi ambao kidogo tunafahamu masuala mazima pia ya kisiasa zaidi, tunawaita wale ma red leaders, yani wale viongozi fulani hivi ambao wenye misimamo mikali, ni viongozi fulani hivi wale ambao huwa wakitaka jambo lao lifanyike lazima pia lifanyike, hususan pia viongozi wengi kina Gaddafi, lakini pia wale viongozi wa namna hiyo huwa wanaenda kwa zama, unafikia kipindi fulani wanakuwa wanapotea, lakini kipindi fulani tena wanakuwa wanakuja.
Red leaders. Lazima liende.
Tunapata viongozi ambao wenye misimamo, ndio tunawaita hawa kina Kim, viongozi wa namna hii. Kwa hiyo kwa viongozi 30 kuwanyonga, tukianza kuzungumza historia ya Kim Jong Un tutakesha brother.
Bana sawa, hayo yote unaweza kuyapata pale TikTok, kwenye Instagram account yangu pia yanapatikana, lakini pia unaweza kumfollow Dula. Huyu ni mchambuzi wa mambo ya kisiasa zaidi. TikTok unatumia vipi pale?
Divine presenter bro.
Divine Bana sawa, nenda pale TikTok alafu mfollow pale, lakini ya kwangu ni Mshana OG.
Presenter.
Hizi updates za kisiasa pia utakuwa unazipata pale. Niko na kichwa changu hiki anaitwa, mimi napenda kumuita Duli Dulayo, lakini anajiita Divine Presenter, au sio? Bana, mimi naondoka hapo, lakini taarifa ndo hizo. Labda maafisa 30 wamenyongwa. Haya, tukutane tena kwa saa mwingine. Bye bye.